Tulionayo katika Amka na BBC.
Ile siku ya eruption ilianza, watu walikimbilia kumulima wa Mujoga pale, mlipuko ikatokea pale na wakakuwa asphyxie na gazi. Tunahesabu inakuwa saa 14, na wengine tunasikia walikuwa nakimbia, mwana anguka ndani ya fraktira anakufa.
Idadi ya waliofariki katika mlipuko wa volkano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaongezeka baada ya miili zaidi kupatikana. Mahakama ya kimila nchini Zimbabwe imeagiza kufukuliwa na kuzikwa upya kwa mabaki aliyekuwa rais wa nchi hiyo Robert Mugabe. Rwanda na Ufaransa ziko mbioni kuboresha mahusiano baada ya shutuma za muda mrefu kuhusu mauaji ya halaiki, lakini bado maswali yanaibuliwa kuhusu kilichochochea hasa mauaji hayo.
Tuna feel ni kama hii siku ni ya kuangalia mashida, ma success zile tumekuwa nazo, vitu ambazo tumeweza kama Afrika kuzifanya bila unajua kutumia watu kutoka makantri zingine kutusaidia.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia siku ya kimataifa ya Umoja wa Afrika. Lakini kwanza nampisha Fatma Abdalla kusomea muktasari wa habari za dunia.
Shukran Caro Robi. Viongozi wa jumuiya ya Ulaya wamekubali kupiga marufuku mashirika ya ndege ya Belarus kuruka kwenye anga zao baada ya ndege iliyombeba mwanaharakati wa upinzani wa Belarus kulazimishwa kutua Minsk. Aidha, Umoja wa Ulaya pia umeongeza kuwa itaongeza vikwazo vya kiuchumi kwa taifa la Belarus kama njia ya kujibu kitendo cha kukamatwa kwa Bwana Roman. Hata hivyo, rais wa Marekani Joe Biden ameelezea kitendo hicho kama cha kukwaza na kuwaambia maafisa wa Marekani kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na sakata hilo. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Mali ametaka kuachiliwa huru mara moja kwa Rais Bah Ndaw na waziri mkuu wa nchi hiyo baada ya ripoti kwamba wanazuiliwa na wanajeshi wa taifa hilo. Katika ukurasa wake wa Twitter, kiongozi huyo pia ametaka kuwepo kwa amani katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Hatua hii inajiri baada ya ripoti kwamba rais wa mpito Bah Ndaw na waziri mkuu wake walichukuliwa na wanajeshi wa taifa hilo kwenda kwenye kambi ya jeshi lililo karibu na mji mkuu wa Bamako. Hata hivyo, kumekuwa na hofu ya kutokea kwa mapinduzi tena nchini humo kwa mara ya pili ndani ya mwaka mmoja. Aidha, jumuiya ya Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi, Umoja wa Ulaya na Marekani wamelaani vikali kitendo cha kukamatwa kwa viongozi hao, huku wakisema ni lazima waachiliwe huru bila masharti yoyote.
Australia imetangaza kuwa itafunga ubalozi wake nchini Afghanistan ifikapo siku ya Ijumaa, wakati harakati za kuondoa vikosi vya kimataifa vikiendelea nchini Afghanistan. Aidha, serikali ya Australia imesema kuwa kutokana na hali ya usalama inayozidi kudorora nchini Afghanistan, ni wazi kwamba hawawezi tena kutoa ulinzi unaohitajika kudumisha uwepo wa kidiplomasia huko Kabul. Hata hivyo, kuna wasiwasi mkubwa kwamba huenda kuondolewa kwa vikosi vya kimataifa kunaweza kuchochea tena mzozo mkali katika taifa la Afghanistan. Na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto la UNICEF limesema kuwa zaidi ya watoto 100 hawajulikani walipo baada ya kutengana na wazazi wao kutokana na mlipuko wa volkano uliotokea nchini DRC. Hata hivyo, idadi ya waliofariki dunia kutokana na mkasa huo imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 15. Aidha, serikali ya nchi hiyo pia imesema kuwa hadi kufikia leo miili 7 imeokotwa katika eneo la tukio. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Karibu tena katika matangazo ya Amka na BBC. Unaweza kuyafuatilia msikilizaji mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, kwenye mtandao bbcswahili.com, FM na kupitia redio wa shirika. Asubuhi hii uko nami Caro Robi, na moja kwa moja tunaanzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako idadi ya waliofariki katika mlipuko wa volkano mashariki mwa nchi hiyo imeongezeka baada ya miili zaidi kupatikana. Hayo yanakuja huku serikali ya Kongo ikiendelea na shughuli za kuwatafuta watoto zaidi ya 150 wasiojulikana waliko hadi kufikia sasa baada ya mlima Nyiragongo kulipuka mwishoni mwa juma mjini Goma na kusababisha hasara kubwa. Moja kwa moja hivi sasa tunaungana kwenye laini ya simu na mwandishi wa habari wa Goma Chube Ngorombi anayefuatilia kwa karibu matukio yanayohusiana na mlipuko huo. Chube, habari za asubuhi?
Tumeamka, tumeamka, lakini wasiwasi tu.
Naam, pengine utueleze hali kwa sasa iko vipi hapo baada ya mlipuko huo na watu kurejea, wengine kukosa ndugu zao na jamaa zao. Leo mumeamkaje?
Kwa kweli Caro Robi, hali inayoendelea huku sasa ni kwamba kweli tunatulia na raia ambao nyumba zao ziliteketea warejea katika makazi yao, lakini wasiwasi ikiwa inaendelea mjini Goma, Nyiragongo na kantoni mwa mji huo, Raia wale waliowapoteza wamoja wao waendelea kuwatafuta na shughuli hazijaendeshwa kama kawaida, ikiwa ni pamoja na shughuli za NGO, shule na hayo mashirika ulimwenguni ya Umoja wa Mataifa bado hayajaendesha shughuli zao kama kawaida. Raia wengine wafanya biashara hawaendeshi chochote. Hiki ndicho kinachoendelea kwa sasa.
Naam. Na je, serikali imeanza pengine kuratibu utoaji wa misaada ya kibinadamu ikizingatiwa kwamba wengi wa wakazi wa Goma walipoteza mali zao, iwe ni katika mashamba na nyumba zao, na kuna ripoti kwamba wengine hata hawana chakula wala maji ya kutumia. Serikali imeratibu shughuli za misaada ya kibinadamu?
Bado serikali haijatoa chochote kama vile kuwasaidia raia hao waliokabiliana na shida hili ama waliokabiliana na hii jambo la volkano. Lakini kwa sasa kinachofanyika na serikali ya Kongo ni kuwa inaendesha shughuli za kuwatafuta wale ambao hadi sasa hawajaonekana, ikizunguka kwenye matope ya hii volkano, lakini pia raia nao wakizunguka hapa na pale kuwatafuta. Na serikali kutoka Kinshasa kweli imetuma wajumbe wake kuja hapa Goma kujionea wenyewe kinachoendelea, na wamegundua hivi sasa zaidi ya miili 7 ya watu wakiwa huko kwenye kulikolipuka hii volkano, na wamoja wao viongozi wa serikali kama vile Kasereka Mainda ameweza kuthibitisha hilo, kujulisha hao waliofariki, na hapa aliweza kueleza.
Watu walikuwa na sema wanapita juu ya ile lava kata barabara, wamefariki wote, ni watu 7. Wanaanza kuwatosha. Tumepata habari sasa hivi. Ile siku ya eruption ilianza, watu walikimbilia kumlima wa Mujoga pale, mlipuko ikatokea pale na wakakuwa asphyxie na gas. Tunapata ingine habari ya kwamba wengine walikufia pale bwene watu 4. Tunahesabu inakuwa saa 14, na wengine tunasikia walikuwa nakimbia, mwana anguka ndani ya fraktira anakufa, ni mtoto.
Naam, hiyo ndo hali iliyoko huko mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama tulivyokuwa tunaarifiwa hapo na mwandishi wa Goma Chube Ngorombi. Tukisonga mbele, mahakama ya kimila nchini Zimbabwe imeagiza kufukuliwa na kuzikwa upya kwa mabaki ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Robert Mugabe. Chifu Zvimba aliyekuwa akisikiliza malalamiko yaliyotolewa na mmoja ya wakazi wa kijiji alichotoka kiongozi huyo wa zamani wa Zimbabwe ameamuru kuwa mabaki hayo yazikwe katika kaburi la mashujaa wa kitaifa mjini Harare. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Robert Mugabe ambaye aliwahi kuiongoza Zimbabwe kwa miaka mingi na kufariki dunia Septemba 2019 akiwa na umri wa miaka 95, alipewa cheo cha juu cha hadhi ya kitaifa ya ushujaa na mahala pa kuzikwa. Lakini baada ya wiki kadhaa za mivutano na serikali, familia yake ilimzika kibinafsi katika mji aliozaliwa Kutama, huku ikisema kuwa ndivyo mwenyewe alivyotaka. Hata hivyo, uamuzi huo wa familia unaelezwa kuwa umekiuka mila, huku shutuma moja kwa moja zikielekezwa kwa mke wa marehemu Grace Mugabe ambaye alitozwa faini ya ng'ombe watano na mbuzi kwa kutohudhuria kikao hicho. Naye msemaji wa familia ya Mugabe, Liu Mugabe, ameliambia shirika la habari la Uingereza kwamba hawayakubali maamuzi hayo yaliyopitishwa na kiongozi huyo wa kimila. Raia nchini Zimbabwe nao pia wamepokea uamuzi huo kwa hisia tofauti. Wapo wanaokubali na wale wanaopinga. Mahakama za kimila bado zimekuwa zikitumika katika baadhi ya maeneo ya vijijini nchini Zimbabwe katika kusuluhisha migogoro, lakini hata hivyo hubaki chini ya sheria ya kitaifa. Robert Mugabe aliondolewa madarakani katika mapinduzi yaliyomweka madarakani Emmerson Mnangagwa Novemba 2017, ambapo Rais Mnangagwa alitaka kiongozi huyo kuzikwa katika mnara wa mashujaa ya vita vya ukombozi.
Naam, kufuatia mfululizo wa uchunguzi juu ya jukumu la Ufaransa katika mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994, mamlaka katika nchi zote mbili zimeonyesha kupendezwa na yaliyomo. Wiki iliyopita Rais wa Rwanda Paul Kagame alihudhuria mkutano wa wakuu wa nchi za Kiafrika ulioitishwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Ufaransa pia imetangaza kuwa Rais Macron atazuru Rwanda mwishoni mwa wiki hii. Hata hivyo, wadadisi wa masuala ya siasa wanasema kuwa wanasiasa wa nchi hizi mbili wanapuuza kesi nzito kuhusu aliyetungua ndege ya Rais Juvenal Habyarimana ambako kwa sasa iko katika koti ya Ufaransa. Waendesha mashtaka wanadai kwamba ndege hiyo ilidunguliwa na wanajeshi wa RPF ambako chama tawala nchini Rwanda kinakanusha shutuma hizo. BBC imezungumza na moja ya mawakili waathiriwa mkasa huo aliyesema kwamba wana matumaini na mahakama ya Ufaransa. Ni taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana.
Akizungumza na BBC, mmoja wa mawakili wa waathiriwa wa mkasa huo Philippe Meilhac amesema kwamba baada ya mahakama mbili za Ufaransa kutupilia mbali kesi hiyo, sasa waliwasilisha kesi katika mahakama ya juu mjini Paris na kwamba wanasubiri uamuzi utakaotolewa na mahakama hiyo.
La justice française a ordonné un non-lieu. Les juges
Mahakama ya Ufaransa kupitia majaji wanaofanya upelelezi kwanza iliamuru kesi kusitishwa mnamo mwaka 2018, uamuzi uliothibitishwa na mahakama ya rufaa mwaka 2020.
puis la cour d'appel de Paris en juillet 2020, mais nous avons engagé un pourvoi devant la Cour de cassation. Donc l'affaire est actuellement entre les mains de la Cour de cassation qui rendra une décision entre les mains de la Cour de cassation qui rendra une décision d'ici quelques mois.
Lakini tulikata rufaa katika mahakama ya juu kabisa ambayo ndiyo ya mwisho nchini Ufaransa. Tunasubiri uamuzi wa mahakama hiyo utakaotolewa katika miezi michache ijayo.
Kwa mjibu wa wakili huyo, mahakama za Ufaransa zilizoshughulikia kesi hiyo mwanzo ziliamua kutupilia mbali kesi kuhusu aliyetungua ndege ya Rais Habyarimana kutokana na kile ambacho majaji walisema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha unaobainisha kwamba jeshi la RPF, chama tawala cha Rwanda, ndilo lililotungua ndege hiyo. Kuhusu swali la kuboreka kwa uhusiano baina ya Rwanda na Ufaransa kuweza kukwamisha kwa namna moja ama nyingine kesi hiyo, wakili Philippe Meilhac amesema matumaini yaliyopo ni kwamba vyombo vya sheria Ufaransa viko huru.
Les relations politiques et diplomatiques entre la France et le Rwanda ont pourri le dossier d'attentat depuis 20 ans.
Uhusiano wa kisiasa na kidiplomasia kati ya Rwanda na Ufaransa uliathiri sana kesi ya utunguaji wa ndege imepita sasa miaka 20.
D'accord ? Que les relations soient bonnes ou mauvaises. Que
Hata viongozi wa Ufaransa wanajua kwamba ili kurejesha uhusiano, masharti ya kwanza ambayo Rwanda iliweka ni kufutilia mbali kesi kuhusu utunguaji wa ndege.
Ah ben, non, mais non, mais si vous voulez, les autorités françaises savent bien que s'il y a fixé comme condition préalable à la reprise des relations diplomatiques, la reprise durable, pas de condamner sur l'attentat.
Nafikiri wanasiasa wa Ufaransa watafanya kila liwezekanalo ili kesi isifanyike. Matumaini tulionayo ni kwamba nchini Ufaransa ngazi ya sheria ni huru na hatujafikia kipindi cha wanasiasa kushinikiza mahakama, isipokuwa mwendesha mashtaka ambaye anafuata maagizo ya wanasiasa na alishachukua maamuzi yanayoelekea kulinda maslahi ya Ufaransa kwa kufanya kila awezavyo ili kesi hii isifanyike.
Donc, les autorités, je veux dire, les politiques français feront tout ce qu'ils peuvent faire pour empêcher un procès. Sauf qu'en France, on est dans un état de droit avec une séparation des pouvoirs, on n'est pas encore politique qui prend les décisions judiciaires. Sauf le procureur. Lui, il est indépendant du pouvoir politique. Et donc, il donne des avis, il a pris des avis.
Hicho ndicho kitendawili tunachokabiliana nacho.
Donc, voilà l'équation dans laquelle on est.
Ripoti zilizofanywa kuhusu utunguaji wa ndege ya aliyekuwa rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana zote zilifanywa na majaji wa Ufaransa. Moja ilidai kwamba ndege ilitunguliwa na askari wa RPF na ripoti ya pili ikabainisha kwamba ndege hiyo ilitunguliwa na maafisa washirika wa karibu wa Rais Habyarimana.
Ni ripoti yake Ive Bucha. Na katika ukurasa wetu wa Facebook Mubesha sana Mubesha kutoka Uvira DRC, asante sana kwa kuendelea kutegea matangazo haya Amka na BBC. Ima Mwamwilo anasema poleni sana wa Kongo. Asante Alex Karoli pamoja na Chinga Mwaminifu kwa kuyategea matangazo haya. Na sasa nafululiza hadi viwanjani kwa Shedrack Mwansasu.
Nam, asante sana Karobi. Tuanzie barani Afrika, kule nchini Senegal, katika michuano ya AFCON soka la ufukweni. Jana Tanzania wakicheza dhidi ya majirani zao Uganda walipoteza mchezo kwa kufungwa mabao 4-3, ukiwa ni mchezo wa pili kwa Uganda na ni mchezo wa kwanza kwa Tanzania. Michuano hiyo inaendelea tena hii leo ambapo Shelisheli watu wakicheza dhidi ya Misri, huku Msumbiji wakimenyana dhidi ya Morocco. Nchini Tanzania, katika michuano ya kombe la shirikisho ama Azam Federation Cup, leo kuna mchezo mmoja wa hatua ya robo fainali ambapo Yanga wao ni wageni wa Mwadui FC, lakini kesho kutakuwa kuna mchezo mwingine, Rhino Rangers wao watakuwa wakicheza dhidi ya Azam FC, huku Simba akiwakaribisha Dodoma Jiji. Kwingineko, fainali za michuano ya UEFA Europa League ni kwamba inatarajiwa kupigwa kesho Jumatano, ambapo Villarreal watakuwa wakiumana dhidi ya Manchester United katika mchezo ambao utafanyika katika dimba la Stadion Energa Gdanski kule nchini Polandi chini ya mwamuzi Clement Turpin kutoka nchini Ufaransa. Meneja wa Manchester City Pep Guardiola amesema kwamba hakujali na wala ajali uteuzi wa mwamuzi Antonio Mateu Lahoz kuchezesha mchezo wa fainali ya klabu bingwa barani Ulaya ambaye inatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi licha ya historia ya mwamuzi huyo. Antonio Mateu ana historia dhidi ya Guardiola kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya Liverpool mwaka 2018, na Guardiola amesema kwamba mwamuzi huyo anapenda zaidi kuwa tofauti kwa kazi yake ya uamuzi. Na kabla ya mchezo wa fainali ya Jumamosi dhidi ya Chelsea, Guardiola amesema kwamba hakuwa anafikiria kuhusu uwepo wa mwamuzi Lahoz japo hata kwa sekunde moja. Naye kocha wa klabu ya Chelsea Thomas Tuchel amesema kwamba ana matumaini tele juu ya kuimarika kwa hali ya kiafya kwa wachezaji wake N'Golo Kante pamoja na golkipa Edouard Mendy kabla ya mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa ambapo wachezaji hao walipata majeraha kwenye michezo yao ya mwisho ya ligi. Tuhitimishe sana mchezo wa masumbwi ni kwamba pigano la kuwania taji la uzani wa uzito wa juu kati ya bondia Anthony Joshua dhidi ya Tyson Fury huenda ukafanyika kati ya mwaka 2023. Pigano hili la Waingereza lilikuwa linatarajiwa kufanyika mwezi Agosti nchini Saudi Arabia. Mchambuzi wa masuala ya mchezo wa masumbwi kutoka BBC si mwingine ni Steve Barnes amesema kwamba pigano hili halitofanyika mwezi Disemba na hata mwaka ujao kama ilivyokuwa ikitazamiwa hapo awali. Na mpaka sasa Tyson Fury ndiye bingwa wa WBC wakati Joshua Anthony ana mikanda ifuatayo ya WBO, WBA na IBF. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Karobi, shukrani sana.